Ya, mambo vipi ndugu mfuatiliaji wa channel pendwa kabisa Daizo Jasper. Nimekusogezea tena tutorial hii hapa ambayo itakupa wepesi au itakurahisishia wewe kumix vocal pasipo kutumia nguvu sana, pasipo kutumia ubunifu mwingi. Ni kitu kidogo tu lakini unapata matokeo mazuri. Ungana nami mwanzo wa hiki hapa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Kabla ya yote kwanza twende tukaone hila hapa, baadaye tukirudi tunaanza kazi. Twende tukaone sasa jinsi gani tunaweza tuka mix vocal bila kutumia nguvu, bila kutumia ubunifu mwingi na tukapata matokeo mazuri. Hiyo sio kesi ngumu sana, ungana nami. Twende tukaone. Vocal yetu inasikika hivi.
Tazama ni pendo gani
Vocal inasikika hivyo, haina kitu chochote kabisa.
alilotupa Bwana, ya kwamba mbele zake na
Ya tunafanyeje? Kitu cha muhimu kabisa, zingatia compressor. Compressor ni kitu cha muhimu sana, lazima ukizingatie. Kuna compressor ambayo mimi nitaenda kukufundisha uweze kuitumia katika nani somo letu ila hapa ambalo mimi nakufundisha jinsi ya kutumia ubunifu mdogo sana na ukapata kitu kizuri. Lazima utumie compressor ambayo ina attack na relation na ina lat na gain na release na threshold. Yaani iwe na threshold, iwe na lat, iwe na gain, iwe na attack na release. Unaona? Ukipata lazima compressor yote tu iwe imetimiza vigezo hivi hapa.
tutakuwa wana.
Tunafanyeje sasa? Hii hapa attack tunaileta huku.
He,
Hapa tunaweka lati ya 8.1 hivi, kitu kama hichi hapo.
ukaona haitoshi Bwana, viumbe tumiliki na
Kwenye threshold hapa tuna EQ.
wanyama, akaja Yesu kutuokoa, kuwa huru yeye katupa. Mungu, hizi ni shukrani
Unaona kwamba tunaona vocal yetu imetulia. Alafu hapa
kwa kutulinda usiku Bwana, hizi ni shukrani kutuangalia mchana tena, hizi sifa zako Bwana, kutongoza kila mara. Hakika pendo hili limekamilishwa kwetu. Tazama ni pendo gani alilotupa Bwana, ya kwamba mbele zake na tutakuwa wana. He, ukaona haitoshi Bwana, viumbe tumiliki na wanyama, akaja Yesu kutuokoa, kuwa huru yeye katupa.
okay, nikinyuti, nikisema ni nyuti compressor yangu hapa.
Mungu, hizi ni shukrani kwa kutulinda usiku Bwana, hizi ni shukrani kutuangalia mchana tena, hizi sifa zako Bwana, kutongoza kila mara.
Nikiwasha
Hakika pendo hili limekamilishwa kwetu. Tazama ni pendo gani alilotupa
ya hapo ndio imetoa matokeo mazuri kabisa. Yani unasikia kwamba vocal compressor ukiitumia vizuri inakusaidia kuzifanya zile vocal ambazo zimezidi zinashushwa zinawekwa level moja, na zile vocal ambazo zipo chini basi zinavutwa zinawekwa level moja. Ni compressor ukiitumia vizuri kabisa itakusaidia sana kupata matokeo mazuri ya mwendelezo unakoenda yani Hata kule unakoendelea kuwa na mix vocal yako mbele huko, utakuwa unapata matokeo mazuri kwa kila plug ambayo utakuwa unaitumia.
Bwana, ya kwamba mbele zake na tuta
Lakini nikizima compressor, ukisikiza vocal yangu ambayo haina compressor itasikika hivi.
Tazama ni pendo gani alilotupa Bwana, ya kwamba mbele zake na tutakuwa wana.
Nikiwasha compressor, yeah, hicho ni kitu cha kwanza ambacho nimekiweka. Kitu cha pili, kwa sababu nimekwambia hapa sitaki utumie nguvu nyingi, njoo uweke hiki hapa kitu kinaitwa soft clip, kinapatikana kwenye Cubase.
Hey.
Tutafanyeje? Niangalie inavyofanya.
Ukaona haitoshi Bwana, viumbe tumiliki na wanyama, akaja Yesu kutuokoa, kuwa huru yeye katupa. Mungu, hizi ni shukrani
Yeah, nadhani ushaniona hapo. Okay.
kwa kutulinda usiku Bwana, hizi ni shukrani kutuangalia mchana
Yeah. Jaribu kutumia njia hii hapo, lakini sasa hivi hapa
tena hizi sifa zako Bwana,
kuna matatizo mengine kwa sababu kwangu mwimbaji ana hema sana, nitaweka kitu hiki hapa, lakini chenyewe hakipo kwenye mahesabu ya hayo, lakini mimi nitakiweka tu hivyo ili
kutongoza kila mara. Hakika pendo hili limekamilishwa kwetu. Tazama
nishafundisha jinsi ya kutoa mihemo katika vocal yako. Kwa hiyo ukipenda hii hapo niliyoiweka imekata zile mihemo, kwa sababu nikizima
ni pendo gani alilotupa Bwana, ya
utaona mwimbaji ana hema. Lakini nikiwasha hii hapa, kuna baadhi ya mingurumo zilikuwa zinasikika huku chini zitakatwa.
kwamba mbele zake na tutakuwa
Yeah, vocal inakuwa soft. Kwenye group langu hapa naona bado nina plug mbili tu. Plug nyingine hapa naweza kusema labda itakuwa ya mwisho au ya pili toka mwishoni. Nitakuja nitumie, naweza kutumia,
wana. He,
nikitumia hapa itakuchanganya sana. Ngoja tutumie hii hapa, tuiweke hii hapa automatic. Hii hapa. Njoo moja kwa moja uchukue preset ya vocal.
ukaona haitoshi Bwana, viumbe tumiliki na wanyama, akaja Yesu kutuokoa, kuwa huru yeye katupa.
Nikizima
Mungu, hizi ni shukrani kwa kutulinda usiku Bwana.
ya plug ya mwisho ambayo mimi nilisema itakuwa ni diez hii hapa.
Bwana, hizi ni shukrani kutuangalia mchana tena, hizi sifa zako Bwana,
Inatusaidia kutoa zile S.
kutongoza kila mara. Hakika pendo hili limekamilishwa kwetu. Tazama
Okay. So baada ya pale tunamwekea auto tune hapo. Baada ya pale tunaenda kuweka reverb yetu.
ni pendo gani alilotupa Bwana, ya kwamba mbele zake na tutakuwa wana. He, ukaona haitoshi Bwana, viumbe tumiliki na wanyama, akaja Yesu kutuokoa, kuwa huru yeye katupa.
Mungu, hizi ni shukrani kwa kutulinda usiku Bwana, hizi ni shukrani kutuangalia mchana tena, hizi sifa zako Bwana, kutongoza kila mara.
Okay, tutaenda kutengeneza effects channel kwa ajili ya kuweka reverb yetu, kwa sababu vocal yetu inasikika hapo haina reverb. Twende tukaone effects ni hii hapa. Kwa mfano tumetengeneza effects, nitaziondoa hizi hapa ambazo nilikuwa nimeziweka huku. Hiyo ni njia ambayo inaweza kukusaidia kumix vocal pasina kutumia nguvu nyingi sana. Yaani kitu cha muhimu ni hiki hapa. Kitu cha muhimu ni hiki hapa, soft hii hapa. Unaona?
Hakika pendo hili limekamilishwa kwetu,
Lakini angalia nikiwasha hapa.
kwetu. Tazama ni pendo gani alilotupa Bwana,
Ukicheza vizuri na compressor basi utakuwa umefaulu. Kwa sababu hiki hapa kenyewe hakina kazi, lakini kina uwezo mkubwa sana, kina fix matatizo mengi. Unaona? Kwa baada ya pale sisi tuna kwenye fix yetu hapa tunakuja tunaweka reverb ambayo sisi tuta reverb yoyote tu inaweza kufanya kazi vizuri. Tunaweza kutumia reverb A hapo, tukatumia fire, then tukatoka tukaplay.
kwamba
Tutakuja tuisend huku reverb yetu hii hapa, twende
mbele zake na tutakuwa wana.
tutawasha na biti ili tuibalance reverb yetu ikae vizuri kabisa.
He, ukaona haitoshi Bwana, viumbe tumiliki na wanyama, akaja Yesu kutuokoa, kuwa huru yeye katupa. Bwana, hizi ni shukrani kutuangalia mchana tena, hizi sifa zako Bwana, kutongoza kila mara. Hakika pendo hili limekamilishwa. Tazama ni pendo gani alilotupa Bwana, ya kwamba mbele zake na tutakuwa wana. He, ukaona haitoshi Bwana, viumbe tumiliki na wanyama, akaja Yesu kutuokoa, kuwa huru yeye katupa. Mungu tazama ni pendo gani alilotupa Bwana, ya kwamba mbele zake na tutakuwa wana. He, ukaona haitoshi Bwana, viumbe tumiliki na wanyama, akaja.
Okay, sina la ziada ndugu yangu, na kukaribisha kwenye group langu la Daizo Jasper Cubase, linapatikana WhatsApp, link iko pale kwenye description, au unaweza kunicheki kwa namba yangu inayopita hapo nikakuunga kwenye group langu. Hilo group tunasaidizana mambo mengi sana, kuna maproducer wengi wa pande zote wanaopatikana. Kwa kuna misaada mingi sana, kuna kusaidiwa mawazo, kuna kuexport nyimbo yako ukatusikilizishia pale tukasikiza tukatoa maoni juu ya nyimbo yako pale, au kama kuna kitu umekizidisha au nyimbo iko fresh, tunaweza kutoa majibu yaliyo sahihi kabisa. Vile vile kama unahitaji plug nyingi, plug mambo mengine, unaweza ukatoa comment yako pale ukasaidiwa, labda kuna tatizo juu ya kompyuta yako au mic nini, basi unaweza ukatoa comment yako pale watu tukaipitia tukakujibu. Kama unahitaji plug, kuna kuchangia kiasi cha pesa kidogo au bando, maisha yakasonga. Hapo nazungumzia kwenye grupu. Unaweza kucheka namba yangu pale ukanicheki WhatsApp nikakuunganisha kwenye grupu, lakini kwenye grupu ruhusiwi kuweka linki ambazo hazihusiani kabisa na mambo yetu.
Hilo ndo la kuzingatia kabisa yani. Mimi sina la ziada ndugu yangu, naomba nikutakie siku njema. Kwa wale ambao unahitaji wave bundle plug za kumixia, basi wanicheki kwa namba yangu, zinapatikana kwa bei nafuu.